CCM kimewaonya vijana kuacha tabia ya kuzomea katika baadhi ya mikutano inayoandaliwa na chama hicho na wengine kuchana mabango mbalimbali ya wagombea. Vijana wenye tabia hizo wametakiwa kutambua demokrasia ya vyama vya siasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu ambapo kila chama kina haki ya kufanya mikutano kwa wananchi na kutangaza sera zake. Sudi Shaban katuandalia taarifa ifuatayo.
Kumekuwepo na malalamiko yanayoelekezwa kwa baadhi ya vijana wanaojitokeza katika mikutano ya kampeni ya CCM wakidaiwa kuzomea wagombea na muda mwingine kunyoosha ishara ya vyama vyao. Ziara ya wajumbe wa kamati ya kampeni za uchaguzi katika majimbo ya Shinyanga pamoja na mambo mengine na kwenda na ujumbe kwa vijana wanaokwenda kinyume na taratibu za kampeni. Mwigulu Nchemba anakemea vikali tabia hiyo akitaja kuwa ni uvunjifu wa sheria inayoruhusu chama cha siasa kufanya mikutano bila kubughudhiwa na mtu yoyote au vyama vingine.
Mikutano ya hadhara iko kikatiba na kampeni ziko kikatiba. Kama wewe ni mwana CCM ambaye ukiona mkutano wa vyama vya upinzani ukienda pale huwezi kuvumilia, ni vyema usiende kwenye mkutano kuliko kwenda na kubishana nao. Hivyo hivyo na vyama vya upinzani.
Wananchi wanaaswa kuwa makini na propaganda za baadhi ya wanasiasa kuhusu suala la mabadiliko, wakieleza kuwa mabadiliko ya kweli yapo ndani ya CCM.
Watanzania tuitendee haki nchi yetu, na haki yenyewe ni kuipatia kiongozi anayestahili.
Katika mkutano uliofanyika kwenye kata ya Isaka, jimbo la Msalala, wananchi wamepewa matumaini mapya kuwa endapo Dr. John Pombe Magufuli atapata ridhaa ya urais, atahakikisha anaifufua reli ya kati itakayorudisha hadhi ya mji wa Isaka.
Ni lazima anatekeleza. Kwa hiyo kwa nyinyi, mimi naomba kaeni mkao wa kushuhudia reli inafufuliwa, na ikishafufuliwa bandari kavu itakuwa katika wakati wake wa kufanya kazi.
Porojo za kwamba reli imehamishwa kama ambavyo wamekuwa wakisema walaghai hazina ukweli wowote. Hoja ni kwamba kama reli imehamishiwa Shinyanga kama wanavyosema, makontena mangapi ya Rwanda yameshushiwa Shinyanga?
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Dr. Anton Diallo anaeleza kushangazwa na uvumi unaozushwa na baadhi ya wanasiasa wa vyama vya upinzani wakidai chama hicho kina mpango wa kuiba kura, jambo ambalo analitaja kuwa ni kukosa sera kwa wananchi.
Maana wameanza kutayarisha watu wao, watatuibia kura, wataibiwa kura, hata kura hazijapigwa. Alafu hata wakala wako hatumjui, tunajua utakuwa na wakala atakuwepo kwenye kituo, kura zitahesabiwa mbele ya wasimamizi, matokeo yatawekwa nani nje ya ukuta wa kituo. Sasa unasema unaibiwa.
Sudi Shaabani, Star TV, Kahama.